Mambo vipi we mtazamaji wa Jamvi TV, karibu tena kwa mara nyingine. Nina imani uko vizuri sana kiafya, lakini kama una malazi tutazidi kukuombea Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi. Hii ni 255 kutoka Jamvi TV na mwongozaji wako ni Modizo, sehemu pekee ambayo unapata exclusive interview, stories za town na michongo yote inayohusu entertainment unaipata sehemu moja tu, ni Jamvi TV. Niendelee kukukaribisha, lakini nakukumbusha pia kwamba kitani kwako right now gazeti la Jamvi la Habari ndo habari ambazo ziko kitani kwako sasa hivi. So habari za burudani, uchumi, siasa, tafuta gazeti lako la Jamvi la Habari uweze kupata burudani. Karibu kwenye show ya 255 na leo nitakuwa na mgeni kutoka Bongo Flava. Back to sisi tuhakikishe kila kitu kinakaa sawa. Karibu sana kwenye show la 255.
Asante, asante brother, asante.
Mambo vipi?
Mambo safi aisee, namshukuru Mungu uzima upo.
Haina noma. Karibu sana 255. Labda kwa ufupi tu kwa majina, mzee unafahamika kama nani kwenye hiyo tasnia ambayo unafanya right now?
Ah, okay. Kwa majina naitwa Gatende Juma au unaweza ukaniita Wiz Gatende au Gate Boy au Tende Boy au utakavyopenda, majina mengi.
Haina noma. Bana, leo tuko na Wiz Gatende, msanii chipukizi pia wa mziki wa Bongo Flava. Tuna exclusive kutoka kwake. Tuna mengi ya kuzungumza. Cha muhimu tu nikukumbushe, baki hapa hapa Jamvi TV. Of course utajifunza vitu vingi kwenye mziki. Kwa nini watu wanachelewa kutoboa hivi? Tutadiscuss pia changamoto wanazokutana nazo wasanii wachanga kwa maproducer, radio station. Utajua leo ni njia gani kama we ni msanii unatutizama uweze kupita kuhakikisha unafika malengo yako. Hebu tuanzie hapa mzee. Tukizungumzia Gatende, yani tunamzungumzia nani kwenye mziki huu wa Bongo?
Yes. Unaponizungumzia Gatende jua moja kwa moja kabisa unamzungumzia msanii wa Bongo Flava, so mwimbaji pia mchanaji, unaona eh?
Yes.
Vyote hivyo juu utakuwa unamzungumzia Gatende, na pia Gatende unapomzungumzia unakuwa unamzungumzia Mkuria, maana mimi natokea mkoa wa Mara, so watu wangu wa Serengeti Mgumu, na imani kupitia Jamvi TV mtakuwa mwafurahisha sana kuniona nikiwa karibu nao pia, ni kama hivi nawasogezea update hizo yeah, ko ni Gatende.
Yes, ebana Gatende, tukizungumzia mziki wa Bongo Flava, mziki wa kizazi kipya pia kupitia 255 ambayo inakujia kupitia sehemu moja tu ni Jamvi TV. Yako mengi ambayo yanapatikana kwenye mziki, lakini nataka kujua ni mwaka gani ulisema yes, sasa hivi naamua kuingia kwenye mziki?
Aha, okay. Mi mwaka ambao nimeamua kuingia kwenye mziki ilikuwa mwaka 2013 baada ya kutoka mkoani kwangu au kijijini kwangu na kwenda Arusha. Baadaye nikakaa Arusha kama miezi mitatu, nikaamua kuja Dar es Salaam kufanya music 2013 kwa mwezi wa 6 hivi. Kwa hiyo tangu nimefika hapo hustle za music zilianza na nilifikia sehemu BOB, ndipo nilipofikia na harakati zangu za muziki zikawa zinaendelea, nikarekodi vibao kadhaa kama hivyo unavisikia na hustling zingine zikazidi kuendelea mpaka sasa nipo katika game.
Okay, 2013 ulizama kwenye kufanya shughuli za mziki huu wa kizazi kipya.
Yeah.
Ni nani, familia yako ndio ilitambua kipaji chako au shule ambayo ulikuwa unasoma wanafunzi wenzio walikwambia hapana Gatende utakuja kuwa msanii, au walimu walishai kukuita enzi zile wakasema bana wewe utakuwa ni msanii wa shule yetu, au ni nani alitambua kipaji chako kwa mara ya kwanza?
Kipaji changu walikitambua walimu wa shule ya msingi kwenye mahafali ya darasa la 7 nikiwa darasa la 5.
Yes.
Kulikuwa kunafanyika mahafali, ilikuwa inahitajika watu wa maigizo kuimba nini, wakuwa wamefeli hicho kipengele. Nikamwambia kuna mwalimu alikuwa anaitwa Mwalimu Wambura, lakini alishatangulia mbele zake apumzike kwa amani. Nilimwambia mwalimu mimi naweza, akanipatia fursa hiyo, na hiyo fursa baada ya kuitumia hapo hapo nikatumia moja kwa moja hadi sekondari. Kwa ndo hivyo hivyo, yani nikapita nikaigiza kama mganga, nikaigiza kama mzazi, daktari, pia nikaimba na wanafunzi wakawa wananiambia bwana unajua kuimba. Kuna jamaa anaitwa Wenceslas Flavian Kitano, alikuwa HP wangu pia.
Yes.
Jamaa alikuwa ananipenda sana na alikuwa ananitia moyo sana. Wens, yeah.
Yeah.
Sasa tuna mengi ya kuzungumza na kuna vingi vya kuvifahamu kutoka kwako. 2013 ulianza harakati zako rasmi. Leo tuko 2019, kuna miaka zaidi ya 6. Ni mambo gani kama Gatende ameyafanya official kwenye mziki huu wa Bongo?
Mambo ambayo nimeyafanya, kwanza nimetengeneza urafiki katika mziki, nimefahamiana wasanii na maproducer, nimeongeza wigo pia katika utunzi wangu, nimekuwa zaidi. Nimerekodi ngoma nyingi, nimejaribu kuintroduce huku na huku ya vitu kama hivyo brother, yani ni vingi.
Haina noma. Kuna mengi mshikaji amefanya kupitia harakati za mziki ambao anausimamia sasa hivi wa Bongo Flava. Lakini umetuambia ni jamaa ambaye ulipotoka mkoani kwenu na kufika Dar es Salaam ulifikia BOB. Unahisi ni nini changamoto? Ulikuwa BOB mpaka right now, lakini tukizungumzia Gatende, labda ni watu wa Dar es Salaam wanaweza kawa wanakufahamu zaidi. Unafikiri ni nini ambayo inasababisha uprove? Sababu tukizungumzia BOB kuna wakina Beka Title, wakina Mr Blue, wakina Nyandutozi wote wametokea kule. Kwako kwa nini mpaka sasa hivi bado uko down? Ni nini changamoto inayoendelea?
Unajua ni muda, kila kitu ni muda, na ndio maana mwaka jana sikuwa hapa, mwezi uliosha sikuwa hapa, lakini leo niko na wewe tunafanya interview.
Yes.
Kwa hiyo nadhani kila kitu ni muda, ukifika una move. Alianza Nyandu, akaja Mr. Brew, akaja Beka Title, asi yupo Gaza Brad, lakini wapo kuna watu akina Bushori, akina Wax Dallas, lakini pia nipo mimi pale BOB, lakini pia LFRG pale kwa Mchafu, napo pia nipo. Kwa muda wote Mchafu anaweza akanipa mkataba tukafanya kazi.
Sasa tunataka tuweke sawa, tuwafahamishe ambao wanaendelea kututizama sasa hivi kupitia Jamvi TV.
Yes.
Ina maana unafanya kazi official kwa Mchafu au BOB?
Official
Hii tuweke wazi kidogo, tuweke wazi.
kwa sasa hivi official nipo BOB.
Micharazo.
Yeah, BOB Michalazo. Yeah, ndipo nipo official, lakini kwa Mchafu pia nipo.
Yaani kivipi hapo ndo nataka tuweke sawa yani.
Okay. Kwa Mchafu nipo kama msanii wake mtarajiwa.
Okay?
Msanii wake nadhani sasa hivi yupo Billnass, lakini yupo na jamaa anaitwa Sosi, kama unamfahamu.
Yes.
Lakini nadhani baada ya Sosi naweza nikafuata pia mimi. Yeah, hayo yote yanawezekana.
Okay, hapo hapo. Kuna story ambazo zipo pia na nilizipata nikasema hapana, one day nitafanya exclusive interview na mnyama Gatende, tuweke wazi. Kuna story kwamba wewe ni msanii mmojawapo wa BOB, sawa, lakini ni mshikaji wa karibu sana wa Billnass. Of course tumeona miezi ya karibuni Billnass yuko Bennett sana na Dogo Janja, na story zao kubwa kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo wewe yani kama mlizinguana na Billnass, sasa sijajua ni kikazi au Billnass ndo anaziba upepo pale kwa Mchafu. Tuambie sasa ni kitu gani tumeona sasa hivi uko mbali na Billnass?
Kwanza yeah.
Funguka mzee, hii ni Jamvi TV na tuko kwenye 255 kodi kubwa. Kwa hiyo hebu funguka tuweze kujua mzee.
Bwana, kwanza Billnass ni brother yangu, naheshimu, namheshimu, naheshimu mziki wake, naheshimu talent yake alionayo.
Yes.
Unaona eh? Nadhani Billnass kumsupport Dogo Janja sikatai.
Yeah.
Ana fan base kubwa, anamsupport Dogo Janja. Kumsupport Sosi, unaona kuna ngoma alifanya naye, sikatai, anamsupport.
Yeah.
Lakini ikifika wakati kunisupport brother, atanisupport.
Okay, yani hamna tatizo na maana wewe na Billnass hakuna tatizo.
Mimi na Billnass hakuna tatizo, ndio maana nikakwambiaje Mchafu Dota anaweza akanipa mkataba.
Okay.
Yeah, kwa hiyo mimi na Billnass hamna tatizo.
Ebana, karibu sana, endelea kututizama kupitia Jamvi TV. Hii ni 255 kutoka hapa hapa ndani ya jiji la Dar es Salaam. Right now unacheki sehemu moja tu ni Jamvi TV, lakini kama uko mikoani na unatufuatilia sasa hivi, pushi dropisha komenti zako kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Instagram, Twitter na Facebook. Tunafahamika hivyo hivyo Jamvi TV, alafu sisi tukapita nazo meseji zako, lakini utakuwa uko bora sana na uko pamoja na sisi chini ya video hii ukaangusha chochote kile. E bana, hebu kwanza wewe ni moja umetoka BOB, nina imani pia unaweza ukazungumza kitu ambacho kiko ndani ya BOB. Iko wapi BOB sasa hivi yani?
BOB ipo. BOB ipo na wanafanya kazi na ngoma yao iko jirani kuja, inaitwa Battle Roll Charge. Watiachia soon chini ya producer Kiba Drama. Nadhani ipo. Wapo BOB ya wapo, japokuwa unaona sasa hivi Beka anakuwa anafanya vyake, mara Gaza Brad ametoka na Baba Diamond amefanya vyake, Nyandu mnamuona naye, lakini B.O.B ipo ya, of course ipo.
Au sio?
Siwezi kuongelea sana whatever, lakini ipo.
Aina noma. Bana, tuko na Gatende, msanii wa Bongo Flava. 2013 alianza kuzitambua mic na mixing mbalimbali kutoka kwenye mikono hatari ya wale waandaji wa mziki, na leo tuko naye kwenye kituo bora cha matangazo Jamvi TV kutoka Magomeni jijini Dar es Salaam. Na mwongozaji wako si mwingine bana, ni ndugu yako, mdogo wako, rafiki yako, wananitaga presenter kila, anaitwa Gomo Dizo. Instagram na Twitter nafahamika hivyo hivyo, lakini anayesababisha pia tunang'aa na kuonekana si mwingine ni director makini sana behind the camera, anaitwa Johasira.
Tisha, tisha, tisha.
Sasa sio kesi sana mzee, chukua hiyo hapo kwanza.
Asante, asante.
We ni mshikaji, lakini mi leo nataka tuweke vitu wazi ili kila mmoja anayetazama ajue kwamba Gatende pia yuko na watu fulani wanaofanya kazi. Mwaka mmoja uliopita niliona ulitweet pia kupitia akaunti yako ya Instagram kama kuna moja ya jamaa ambaye yuko karibu na Wasafi Records, Wasafi Media, Wasafi Record Label, ulilalamika sana kama amekukunjia nafasi ya kujiunga na WCB. Tulizungumze ile pia, hii ilikuwaje mpaka ukatweet pia kupitia akaunti yako?
Hii hapo alikuwa ni dada, tuseme ni dada yetu, maana hata Diamond mwenyewe ndiye alimpush.
Yes.
Unaona eh? Halima Kimwana. Mimi Halima Kimwana nilikutana naye kwa mara ya kwanza mitaa ya Mwananyamala kule Kanga moja pale.
Okay.
Tumekutana pale tu, bwana niona you like Nasibu, you like Nasibu. No, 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 akaniita pale nikaenda tukaongea, mwisho wa siku akampigia Simba simu. Kumpigia Nasibu simu, Nasibu pokea bwana dogo hivi na hivi na hivi, ndio kipindi hicho jamaa ametoa ile nani mdogo mdogo.
Yes.
Nikaongea na Simba, Simba da dogo nimekuelewa sana bwana hivi na hivi. Kama vipi sister kulete nyumbani. Momboi uje tuyajenge, unaimba vizuri, kipaji unacho nimekiona. Niliongea naye kwenye simu kupitia simu ya Halima. Kipaji nimekiona, nikamwambia blaza amani sana, nashukuru. Kanambia poa, basi Jumatano ikijayo njoo. Mimi nilikuwa nikajipanga, nikajiandaa Jumatano ikijayo pale tulipokubaliana tukutana Sister Halima. Kufika pale bwana da sister akanikacha, akanitupa mzee, ndio hivyo yani. Lakini baada ya siku kadhaa akamsikia Harmonize. So vitu kama hivyo, lakini tayari Simba alikuwa ameshakunjwa nionane naye. Yeah, of course alinikubali the way sawa dogo kama vile tunafanana, nikamwambia tunafanana, huenda hata kuna damu damu sometimes zinakuwa zinaingiliana, si unajua wazee wetu na vitu kama hivyo.
Haina noma bana, haina noma. Na hii ndio raha ya kutazama pia na kutusikiliza kupitia Jamvi TV. Of course, leo tunafahamu vitu vingi sana ambapo mimi naweza nikasema ni exclusive interview kutoka 255 hapa hapa Jamvi TV. Bana Gatende, wewe ni mshikaji ambaye matukio ambayo unayafanya, nilitegemea sasa hivi tunazungumzia Gatende ambaye ashafanya Fiesta, ashafanya Wasafi Festival, ashafanya nini.
Yes.
Of course, wale watu ambao mimi na respect kwenye mziki wa Bongo Flava uko nao karibu, lakini kwenye movie pia uko nao karibu.
Yeah.
Of course, kuna picha pia nilikuona na dada yetu wa Bongo Movie, Wema Sepetu pia, na hisi utatuachia na wanaotazama pia wataiona hiyo picha of course, ili tuweze kuweka vitu sawa. Hem, tuambie wewe na Wema ukaribu wenu vipi yani?
Wema ni my sister, nampenda. Esma ni my sister, nampenda. Petiti ni my brother, nampenda.
Lakini ni nani alipiga ile picha? Kwa sababu naona mko kwenye ndinga, uko kwenye ndinga na inaonyesha kabisa ni gari ya mwanadada Wema. Sijajua kama sasa hivi ameiuza au bado ndo anaitumia. Yaani mimi nataka kujua ile ilikuwaje mpaka Wema amekubali kupiga picha na wewe.
Wema alikubali kupiga picha na mimi kwanza mimi I like Nasibu mzee.
Okay.
No. Yaani ukiniona mimi ni sasa umemwona Nasibu. Kwa mtu anayempenda Nasibu yani.
Subiri sasa. Kabla sijakupa nafasi pia ya kufanya Twitter yeso au ya kufanya chochote kile kupitia hiyo ngoma yako right now. Nina maswali matatu. Maswali haya bana utanijibu ndio au hapana.
Yes.
Tunajua changamoto za mziki wa Bongo Flava. Vipi? Ushawahi kugombana na muandaji wa mziki studio? Of course ushatoa mkwanja, alafu kalenda zimekuwa nyingi na nini, ikafika stage ukasema hapana, leo naenda kwa mambo mawili, aidha nirudishie pesa yangu au niondoke na kifaa cha kutoka studio.
Ndio.
Aina noma. Hii ni 255 kutoka Jamvi TV. Nimekuambia kwamba tuna mengi ya kuzungumza. So kesi. Ushawahi kugombana na mwanao hivi kwa kuwa ukaribu wa mwanao, yani nazungumzia rafiki yako na mtu ambaye ulikuwa kwenye mahusiano naye.
Sasa ukaona mbona kama sipendwi hivi, alafu rafiki yangu anapendwa zaidi, ukasema hapana, nizinguane na mshikaji.
Hapana.
Hii hapana eh.
Hapana hii, hapana hii. Hapana.
Sasa so kesi, swali la mwisho mzee.
Ndio.
Ushawahi kualikwa kwenye show alafu raia kama wengi hivi, alafu ukapanda jukwani, alafu raia wote wanakuambia tukuelewi mzee nini nini? Haijatokeaga hii?
Haijaitokea, hapana.
Haina noma. So umetuletea ngoma inaitwa Nyota.
Yeah.
Na sisi kawaida yetu bana kupitia Jamvi TV kuplay audio inakuwa ngumu kidogo, lakini the end of the day video itakapokuwa sawa tutakukaribisha tena Jamvi kuweza kuirelease na kuitambulisha kwa raia. Twenzetu kwenye Nyota yangu mzee, tupe hata mawili matatu mzee.
Samani baby, mimi nakuhitaji. Moyo wangu usijumwagia maji. Najua mapenzi yanaua. Natambua kwako nimefika. Usije niumiza moyo wangu tena ukaniona sikufai. No, no, ukalivua na pendo langu, ikawa mapenzi ya Harmonize na Wolper.
Basi baba. Sasa mbona kama ngoma umeniimbia mimi hivi? Of course kuna vitu vinanigusa ila sio sawa. Tuweke pending. Mzee, vocal iko kali. Ni nani producer ambaye amefanya mambo mixing, beat nini?
Producer hapo yupo Naspi, lakini pia yupo Kiba Drama, lakini mwanzilishi ni Kiba Drama, lakini kwenye mixing pale alisimama mtu mzima Nas Business.
Okay. Aina noma, tukiwa tunaelekea mwisho wa exclusive interview kutoka 255 Bongo Dar es Salaam. Lakini wewe ambaye ni msanii wa Bongo Flava, reggae, hip hop, gospel, hata kaswida bwana, sisi tunakuunga mkono, ili mradi tu ulichokiimba kisiwe na discussion yoyote kuhusiana na serikali yetu ya Muungano wa Tanzania. Utakuwa uko good, sisi tuko tayari kukusapoti kwa njia yoyote ile. Tucheki pia kupitia 0687 727 811 au push comment zako pia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya Instagram, Twitter na Facebook. Mimi kiongozi wako nafahamika kama presenter_mo_dizo, lakini ukiandika tu pale Facebook MOHDIZO, yani Mo yenye H alafu Dizo, utanikuta tukapiga story mingi mingi, au vipi? Gatende, leo umetambulisha ngoma yako na tumejaribu kuzungumza pia yale ya ndani tuliokuwa tuyafahamu.
Yes. Yeah. Yeah.
Nataka kujua kitu kimoja, ni kitu gani unakichukia kwenye tasnia yenu nyinyi?
Da, kwanza ubinafsi mzee. Yaani kitu ambacho nakichukia kwenye tasnia ya muziki ni ubinafsi. Wasanii wengi wa binafsi, maproducer wengi wa binafsi.
Okay.
Yeah, yani ubinafsi. Ukiacha ubinafsi tunafika mbali.
Wewe unahisi kama kungekuwa kuna ubinafsi hivi, labda Mondi anamposti Gate kupitia akaunti yake ya Instagram, Harmonize anakuposti, inaonekana game sasa hivi ingekuwa mbali sana.
Yeah, game inakuwa mbali. Yeah. Sio kwamba eti lazima ni post mimi.
Yes, yoyote yule yani.
Yoyote yule, ujue asivi imefika hatua wasanii na maproducer, msanii akitoka anakuwa juu kuliko producer, kwa producer unakuta anajikunja na kwa mdogo. Unaona? Anakunja. Kwa hiyo apendi, yani hata ukiona msanii mchanga anaogopa, akiona tayari kuna kitu producer anaogopa, anaona da huyu anaweza akatoka kesho akawa kama mtu fulani huyu akaja kunizingua huyu atakuja kunizingua atakunja.
Akakunja.
Bwana amua kukunjia. Hataki kukunjia ndio amepoteza mzee.
Hatari mzee.
Unaona? Yeah, kwa hiyo wasanii waache ubinafsi, hata mastaa kwa mastaa na ubinafsi. Sasa utashangaa labda Billnass anamposti Ozu tu au Ozu anamposti Billnass tu, hamposti Mario, au nakushangaa Ned Music aposti wasanii wengine, simaanisha posti, lakini utakuta labda aposti wasanii wengine. Unaona hiyo cover zero na kwa post yani.
Ili tatizo hili.
Vitu kama hilo tatizo mzee. Kwa hiyo unakuta muziki haufiki mbali, unakuta huyu amkubali huyu. Kwa hiyo unakuta kuna vitu ambavyo vinaendelea chini ya kapeti ambavyo ni vya ubinafsi ambavyo vinafanya sanaa inarudi nyuma. Kitu kama moja tunafika mbali.
Haina noma. Bana, hicho ndicho anachokichukia mshikaji wetu Gatende au Wiz Gatende.
Wiz.
Kwamba ubinafsi kwenye kisima cha mziki wa Bongo Flava na ndo chanzo cha kukwamisha vitu vingi sana.
Yeah, true.
Ukifanya research huko mitaani kuna vipaji vingi, lakini wa kuwashika mikono na kuwaleta huku kwenye gurudumu kuseti maisha yao inakuwa mpango sana. Nina imani huko pamoja na sisi. Kipi tumekisahau leo hapa uweze kukizungumza?
Ambacho tumekisahau? Mwanangu sioni. Maana kama labda tumesahau kitu.
Tuambie bwana Modizo, hichi tumekisahau.
Si labda ambacho tumekisahau Labda tuambie mapresenter wengine wapatie wasanii wachanga nafasi katika mziki.
Yes. Okay.
Unaona wasanii wachanga na imani wanaweza sana kuliko hata walioko juu.
Yes, wasanii wachanga wanaweza na wakijiamini pia wakaaminishwa. Unajua lazima ujiamini alafu ukaaminishwa.
Yeah. Alafu kaaminishwa. Bwana unajua hata kama hujui unaamini kumbe oh unajua.
Unaweza ukasurvive pia.
Ukasurvive. Yeah.
Haina noma, haina noma. Hii ni 255. Kila siku inakujia kupitia Jamvi TV. Tuko makini, tuko fresh kuhakikisha kwamba huduma tunazokupatia zinakutibu kifikra, kimawazo na kutoka sehemu moja kwenda hatua nyingine.
Yeah.
Kwenye mitandao ya kijamii wanaotaka kukushauri, kufanya collaboration na wewe, kukufollow, sijui kukufanyaje, wanakupataje mzee?
Facebook ni Gatende Juma, Instagram ni Gatende TZ, Twitter ni hivyo hivyo Gatende TZ, Snapchat ni Gatende. Yaani hivyo hivyo ni.
Kwenye namba labda unaogopa watoto watakusumbua hivi na nini
No, ujue ngoja nikwambie.
Yeah.
Kuna mtu atakuwa labda anapenda ni support Jamvi TV na watu wengi mzee na subscribe kibao, unaona mzee.
Kibao sana mzee, yeah.
Kwa maana hiyo naweza nikataja namba yangu akapatikana mtu akaamua tofauti na Stella au tofauti na BOB au tofauti na Mchafu, akasema bwana mdogo wangu au bwana brother, mimi nahitaji tufanye kitu, unaona nimeona una kitu. Ya, nataja namba. Bwana namba yangu ni 0710 31 72 15 Wiz Gatende. You know what I'm saying?
Yeah man. E bana, tuko fresh sana. Cha muhimu tu endelea kututizama kupitia simu yako ya mkononi, kama unatumia laptop au unatumia PC, yani whatever, chochote unachokitumia. Usiache kusubscribe account yetu ya Jamvi TV. Of course tuna mengi mazuri, lakini kama nilivyokuambia toka tunazindua 255 nilikwambia bana, kuna sister makini hodari ambaye anaweza akafanya vitu vikubwa sana. Mimi namfahamu na namuelewa, au vipi bana, anaitwa Queen. Siku nyingine nitamalizia ni Queen nani. Utaanza pia kumuona kupitia Jamvi TV kwenye 255. Tunapenda kuita 255 band. Of course unapata package ambazo ziko fresh sana. Hatuna mengi ya kuzungumza zaidi tu ya kukuhusia right now. Tafuta chapa ya gazeti lako la Jamvi la Habari kwa story muhimu, au vipi? Stories za burudani, habari za kimataifa, siasa, uchumi na michezo unazipata kupitia nakala yako ya Jamvi la Habari. Kila siku linatoka linakuwa mtaani kwako, lakini utakuwa muhimu na uko makini ukijiunga na timu kazi ya 255. Wewe subscribe account yetu, alafu kicomment niambie jamani, hebu niwekeni kwenye group la kundi la 255 ili uwe ni moja ya mtu ambaye unasupport kazi za vijana wetu. Mimi naitwa Gwamo Dizo kutoka 255 hapa hapa Jamvi Media, Jamvi TV. Of course tumelewana, tuna mengi ya kukwambia. Mnyamwezi tumezungumza vitu vingi sana sana, lakini naona umepiga mipigo fulani, unahisi muonekano pia unaweza ukamblande msanii eh?
Muonekano na brand msanii hapa amepiga kawaida tu. Kupiga kawaida lakini mzee kuna mapigo yale yenyewe konki mauaji.
Yeah. Ebana, tumemaliza show. Enjoy your day of course, nina imani utabarikiwa na utapata thamani ya kile unachokitazama. Bye. Behind the camera, Johasira.